And welcome to Life Probe. My name is Manu, and so we are still at Kikwetu Dreads. Remember last time we were talking about the dreadlocks that they make, and so still at Kikwetu Dreads, I met this guy who is actually so passionate about manicure and pedicure. Okay, I don't know if men actually know the difference between manicure and pedicure. Personally, I struggle with that. But anyway, this guy loves manicure so much, and today we are going to be looking at his story. And so listen to this video as we get to learn about the love that Vincent has for this kind of art.
Naitwa Vincent Gikenyi. Mimi ni nailtech. Nimekuwa kwa industry for like 3 years now. So far siwezi complain. Despite challenges, 1-2 challenges, but tunang'ang'ana tu. Sasa hata kitu ilini drive ni passion na love for art.
Oh, so hii ni manicure ama pedicure?
Manicure, hii ni manicure, pedicure ni miguu. So mi nilifunzwa na msee, so akaniachilia kwa industry but vitu mob ni zenye as in nataka kujua more. Yeah, that's why naweza sema daily naishi kugrow. Naishi kufanya art
Art gani sasa?
kutoka Raima, kuchora chora tu. Kama nilikwambia ni as in passion na hiyo love for art, napenda kuchora sana. Yeah, so nikasema acha ni stick kwa nails cause naona tu mi nikifanya nails nasikia niko fit. Hata boy ukiwa na event ama nini unataka kung'ara, unakuja unapakwa clear, unafanyiwa scrubbing, unatoka ukiwa laini.
Men, like men wame embrace history ya manicure. Men wengi wanakujaga kufanyiwa.
Hasa hoja men bado anakuwa anajifanyia magangster.
Eh.
Jamaa akisikia analetwa salon na familia yake, anatoka hataki hizo form.
Eh, eh.
Lakini mimi naweza waambia as in hata kama wewe ni boy unang'ara, unakuja unafanyiwa manicure kapedi. Hata ukiwa miguu zinakuwa soft, usiende kugwara mtoto kwa keja. As in mimi naweza taka like kuwa na chuo nafunza wasee, cause unaona kuna mayouth huko nje, msee anataka kupiga hustle, akona hizi nini, akona hiyo passion lakini hana msee wa kumdrive hapo. Mimi naweza ambia mayouth huko nje wajitume tu, as in si ati story ati ni kazi ya madem. Hata mimi nikiingia kwa hii hustle nilikuwa najua story na madem nini. Kwa hata salon nilianza kulikuwa tu na madem tupu. Nikaenda hivyo nikapata kumbe pia maboy wanafanya shughuli. So mimi naweza ambia maboy tu wajitume. Anza hata kama utaanza hustle ikiwa less aje. Mimi nilianza hustle naenda home hata sijafanya clio, lakini bado kesho narudi. So hiyo tu ndio ilifanya mpaka as in place nimefika. Nakuwa shomot kikwetu mostly like all the time, na mimi na deal tu na nails peke yake. Mimi naitwa Vins Nail Tech pale IG, Facebook Vins Nail Tech. Hizo ndio nini niko sahi.